Ground, and we have Emmanuel Too right now to just give us a feel of what is happening on the ground today. Emmanuel Too, good morning.
To Dibal, of course, it is a big day for the UDA party and the UDA fraternity, and we are in County 029, Nandi County, the source of champions. This county is known for the athletes that have represented Kenya in international fora and have given a good name for Kenya. But today, it's not about the running on the track. It is the running for the seats that are up for grabs for the UDA party. And of course, I'm at Chesumei constituency at one of the polling stations called Cheptarit polling station, which is one of the schools which have been converted into a polling center. And some of the members here, you can see some faces here. Some of them are still waiting to have the polling station start. We are told that the ballot material have not yet arrived, and they are waiting patiently to hear and get some details from the returning officers and some of the polling clerks and presiding officers who are supposed to man this polling station. But just to bring you up to speed, this constituency has attracted several members of parliament who are or aspirants who are vying for the UDA ticket. And the current incumbent, that is Wilson Kogo, who is actually he was one of my principals back in high school, is also trying to make sure that he gets that ticket for another term. But some of these members here are waiting to have the polls open, and it just shows how much they are ready for this process to kick off. And let me just engage some of them and get a feel of what they have to say. There was one here, karibia sana, karibia hapa.
Asante sana.
Naomba uanze na jina lako na utuambie mlifika hapa saa ngapi? Mbona mjaanza shughuli ya kupiga kura?
Kwa majina naitwa Joseph Bitok, ni mkaaji wa hii area. Tumefika mapema muda wa saa 10. Tuliambiwa by saa 11:30 masanduku na makaratasi ya kupigia kura itakuwa imefika. Mpaka sasa hivi wawakilishi kutoka chama cha UDA hawajafika, wala wanaosimamia uchaguzi hapa. Tumefika hapa tu kama wapiga kura na wawakilishi wa wanaopigania viti mbalimbali kama wabunge, kama mbunge, wabunge, kama magavana na wale pia wanapigania kiti cha women rep na MCAs. Tumeshafika hapa, ila maboxes na makaratasi ya kupigia kura bado hazijafika. Tunahimiza tu ofisi ya UDA waharakishe hili kwa sababu members ambayo wako hapa kwa sasa hivi ni zaidi ya 100 na kitu ambayo wanatarajia kufika kura. Tunawahimiza UDA ili waharakishe hizo mabox wafika hapa mara moja.
Haya. Wacha niongee na mwingine hapa. Karibia hivi, anza na jina lako, utuambie leo unatarajia kupiga kura, umejiandaa kivipi?
Kwa majina mi naitwa Edward Kiptatu Risen. Tumejiandaa, lakini makosa moja watu wa kulete ballot box hawajafika, na hapa ujue sisi ni watu wa hustlers na tunataka kwenda kwa hustle. Leo ni siku ya Thursday ambapo ni siku ya soko. Tulitarajia tupige mapema na asubuhi, alafu tuende tuhustle hii maisha yetu. Sasa tunaomba ofisi ya UDA waharakishe hii watu wafike kwa polling station ya Cheptarit, kwa vile hii ni wakati wa hustlers na tunahitaji twende kwa masoko tupige kura hii tumalize, tuchague wabunge, masenators, magovernors na MCA. Sasa tunaomba ofisi ya UDA wapige simu kwa vile jana tuliambia hii ballot boxes na vitu vyote ya chama imefika Kapsabet na imefika saa 12. Tulifika hapa mapema saa 10:30 tukingojea. Sasa tunatarajia kabisa tuchague viongozi, hatuchagui.
Haya.
Asante.
Haya, kwanza kabla nikuachilie, wewe unataka kiongozi mwenye atakufanyia nini ukimchagua?
Mimi nataka kiongozi yenye atanienda kunifanyia kwanza economy, maisha ya kuendesha uchumi ya Kenya. Anaenda kuniwakilisha kama mi nimemchagua yeye, awe macho yangu, kama ni mbunge awe macho yangu katika bunge. Anifanyie budget mzuri, achunge uchumi iwe mzuri.
Asante sana. Haya, wacha let me speak to one more here. Karibia tu hivi, there are a couple of them but I'll only speak to two.
Asante sana.
Anza kwa jina yako na wewe unataka kiongozi wa aina gani na unatarajia leo shughuli ikuwe namna gani?
Kwa majina yangu naitwa Richard Otieno Auma. Hapa niko ni Cheptarit Polling Station Nimekaa hapa miaka zaidi ya 16 tangu niingie hapa. Kura yote ambayo imepigwa hapa nimekuwa nikipiga. Leo hii nimekuja kwa maana tumekuwa na wanasiasa hao wetu, viongozi wetu ambao wanatuwakilisha kila wakati, na leo tumekuja kuamua ni nani tutampatia tena mwanzo mpya tena ya kutuongoza hapa Chepterit. Kwanza hii Lelmokwo Ngechek Ward. Wamekuwa wakitembea wakituongeleza kwa njia mbalimbali. So leo hii kama ni mama ameshika mimba, mimba ni mwezi 9, na hii mwezi 9 mwanzo tulianza na hii mimba, leo tunataka izaliwe na izaliwe viongozi ambao watakuja kutusaidia kututengenezea environment ya uchumi kuwe mzuri, watutengenezee tu, hatutaki watuletee pesa kila wakati katika milango yetu, lakini environment ya kazi ikuwe mzuri ili Kenya ipate kuendelea mbele.
Asante sana, asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you, thank you.
Kongoi.
All right, from that point, I'm now Mheshimiwa from here in Nandi County, and it is a awaited breath. Actually, these people waiting a lot to have that process kick off. We have been here for since around 5:30 a.m., and the polls are yet to open. And I'm just going to show you some of the activities here. When they come in, they're supposed to use some of the classrooms over there to conduct that process. And once a member comes in, there should be some polling booths somewhere there and some ballot papers where these people are going to be handed with some material to also participate in that process. And of course, this county has several big shots who are trying to also make up or make a big name for themselves, and including the governor for this county, Stephen Arap Sang, who is also trying to get his second stab at the governor's office. Remember, he has been there for 5 years. He was the first senator, and he's one of the youngest governors we have in the country, as well as one who is also trying to get a chance to continue with that process and the legacy that he puts. And in the next few minutes, we'll be speaking to the senator of this county, that is Cherargei, who's promised to give us a statement. Remember, his seat has also attracted several other contestants, including one of the aspirants. And in this county, actually, we have two brothers who are vying for different seats. We have Alan Kosgei, who is eyeing for the governor position, and we also have another Kosgei who is vying for the Senate position, and that is Alex Kosgei. And these are the sons of the former Minister for Industrialization, Henry Kosgei. And of course, it's going to be a very big debate and a lot of contest today, as the 6 constituencies here and 30 wards also go to the polls to elect or give tickets to some of the members who are seeking different positions. And remember, getting a ticket in this stronghold, the DP Ruto's stronghold, is akin to having a direct ticket to parliament, because it is a bedrock of the UDA party. And so we'll be monitoring this. We'll be giving you some more updates in our subsequent bulletins in terms of what will be transpiring in this county. Over.